Naam, hali gani mtazamaji, na karibu sana katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Tuko hapa katika stesheni ya Samia Suluhu Hassan jijini Dodoma, stesheni kubwa kuliko zote katika mradi wa reli ya kisasa ambao tayari imekwishaanza kutoa huduma kati ya Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma kupitia Morogoro. Kubwa ni katika maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja ambapo kilele ni leo hii yakifungwa hapa jijini Dodoma katika stesheni ya Samia Suluhu Hassan. Mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho ya wiki hii ya huduma kwa wateja ambayo ilianzia pale Dar es Salaam tarehe 7 ya mwezi huu wa 10 ni mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala kutoka shirika la Reli Tanzania TRC Bi Amina Lumuli akimwakilisha mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania, ambapo wakati akizungumza hapa amewakumbusha watumishi wa shirika la Reli Tanzania TRC kwamba leo hii ni mwisho wa maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja na si mwisho wa utoaji wa huduma bora, kwa maana ya kuwasisitiza kuendelea kutoa huduma na kuwajali wateja.
Tumefanya mambo mengi katika hiyo wiki. Tumeweza kumhudumia mteja kwa vitendo, kwa maana ya kufanya quick response kwa vile vitu ambavyo mteja anakuwa anahitaji kupata ufahamu, lakini kwa kuendelea kuwaelewesha huduma zetu, jinsi ya kukata tiketi, jinsi ya kutufikia, safari zetu na huduma nyingine ambazo wateja wamekuwa na maswali mengi katika kuendelea kuboresha huduma zetu. Lakini tumeweza kufanya mafunzo pia kwa watumishi wetu hasa wa kitengo cha huduma kwa wateja. Lakini tumeweza pia kutoa zawadi mbalimbali kwa watumishi hasa wa kitengo cha huduma kwa wateja na wale ambao wanakutana na wateja moja kwa moja, kwa maana wakatisha tiketi, lakini na wa vitengo vingine. Na hiki kilifanyika kwa kuwashindanisha wafanyakazi wenyewe kwa wenyewe, walipigiana kula, lakini wengine kwa kuwatumia wateja wanaowahudumia kwa kupata recommendation kutoka kwa wateja. Kwa hiyo tumeweza kupata washindi mbalimbali ambao wamepata certificate na zawadi mbalimbali. Kama shirika la reli, kwa vile tunatambua sana umuhimu wa mteja, tulikwenda kuangalia wateja ambao tangu tuanze huduma zetu hasa za SGR wamekuwa wakisafiri mara kwa mara, na wenyewe kama shirika tumeweza kuwatambua na kuweza kuwapatia zawadi mbalimbali, akiwemo mkuu wa mkoa wa Morogoro ambaye Adam Malima alipata zawadi na itolewa na mwenyekiti wa bodi, lakini kwa kutambua mchango wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan hadi kufanikisha safari hizi za SGR, kwa maana anamjali yeye, ndio mtu wa kwanza kumjali mteja hadi kuhakikisha kwamba Watanzania wanasafiri, naye alipata zawadi maalum kupitia siku ambapo tumezindua. Kwa hiyo leo tunafanya kilele hicho cha huduma ya wiki ya huduma kwa mteja, na kauli mbiu yetu ni kwamba TRC service are above and beyond. Ni kauli mbiu ambayo sisi sio kwamba tumehitimisha leo, lakini tunaiishi kama shirika katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa wateja za hali ya juu kwa kiwango cha kimataifa kama ilivyokuwa treni yetu, lakini kama shirika letu huko linakoelekea. Kwa hiyo leo tumekuja kuhitimisha Dodoma kwa maana ya kuhitimisha wiki hii, lakini kwa huduma zetu sisi ni endelevu kwa kushirikiana na wenzetu wa Tigo na wadau wengine ambao wamekuwa ni sapoti kubwa kwetu hasa kama SMH na wengine.
Na mtazamaji, katika maadhimisho ya wiki hii ya huduma kwa wateja kwa mwaka 2024, TRC ikishirikiana kwa karibu kabisa na Tigo kupitia huduma ya Tigo Pesa pamoja na SMH Rail ambao ni moja kati ya wadau wa shirika la Reli Tanzania TRC, pamoja na shughuli zingine, pia lilifanyika zoezi la utoaji wa zawadi na vyeti kwa viongozi pamoja na wadau, lakini pia watumishi wa shirika la Reli Tanzania TRC ambao wameonyesha umahiri katika kuwajali wateja. Tazama kidogo kwa ufupi zoezi la utoaji wa zawadi hizi kwa hapa Dodoma, kwa maana ya zawadi kwa watumishi, na mara baada ya hapo utasikia kutoka Tigo na utamsikiliza ndugu Said Idi ambaye ni mkurugenzi wa kanda ya kati wa Tigo akieleza ushirikiano huu wa TRC na Tigo kupitia Tigo Pesa.
Nuru Mwenda. Hao ni kwa upande wa customer service, lakini pia kutoka idara ya maendeleo ya biashara DBD. Wa kwanza nitamuomba Bi Lilian Msele ambaye ni supervisor, na kwa kipekee kwa hapa Dodoma Lilian ana supervise upande wa DBD pamoja na customer service. Kama alivyosema madam kwamba customer service sio kitengo tu kinahusika. Kwa hiyo kila mmoja wetu, nafikiri wengi wetu hapa tumeshapokea simu nyingi sana, watu wakiomba waelekezwe kukata tiketi na nini. Naomba nimkaribishe Jacqueline Mrema.
Napenda kuchukua fursa hii kwanza kabisa kuwashukuru ndugu zetu wa TRC kwa kutupa nafasi Tigo kufanya kazi na ninyi, Tunawashukuru, asante sana. Na sisi kwetu kama Tigo, huu ni ushirikiano wa kimkakati, na sisi Tigo tuko very serious na ushirikiano, na tunafanya kazi kwa karibu na ninyi, na tunaahidi kuendelea kufanya hivyo kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Lakini kama hiyo haitoshi, pia nachukua fursa hii kuwashukuru wateja wetu, kwa sababu nimesema hapo tunasherehekea miaka 30 ya huduma Tanzania. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwashukuru sana sana wateja wetu kwa kutuamini na kuendelea kutumia huduma za Tigo tangu tumeanza mwaka 1994 mpaka leo, na wakiendelea kufaidi huduma mbalimbali zilizoboreshwa, lakini pia za kibunifu ambazo Tigo Tanzania imekuwa inatoa nchini kwa miaka 30 hivi sasa. Lakini pia cha ziada, pia napenda kuchukua fursa hii pia kuwahamasisha wateja wetu ambao wanapanda SGR kulipia tiketi zao kwa kutumia mtandao wa Tigo, ambapo ni rahisi lakini pia ni salama. Hivyo basi wateja wetu wa Tigo, wateja wetu wa SGR wote tunapenda kuwashawishi na kuhamasisha walipie tiketi zao kwa kutumia mtandao wa Tigo na Tigo Pesa, kwa sababu ni salama lakini pia ni rahisi zaidi kokote walipo. Wakija hapa wanachukua tiketi na kupanda SGR kwenda maeneo mbalimbali ya Morogoro pia na Dar es Salaam kwa ujumla.
Na mtazamaji, maadhimisho haya ya wiki ya huduma kwa wateja pamoja na upande huu wa huduma ya SGR pia yamefanyika kwa upande wa MGR, ambapo kanda ya kaskazini maadhimisho haya yaliweza kufanyika pia kule mkoani Kilimanjaro, Moshi, lakini pia kupitia reli ya kati ilifanyika pia Tabora pamoja na Kigoma. Kwa hapa Dodoma, wakati tukihitimisha, tulikuwa naye pia meneja wa huduma kwa wateja Bi Catherine Moshi, ambaye pia alipata nafasi ya kuzungumza katika hafla fupi iliyofanyika hapa Dodoma, Samia Suluhu Hassan Station.
Kama mtu hana simu hawezi kupiga au anasema tunapiga simu hatupati, tumezindua namba rasmi kwa ajili ya kutoa huduma kwenye WhatsApp. Namba hiyo ishaanza kutangazwa na inapatikana kama makipeperushi wetu hivi, inasomeka ni 0785 94 96 2. Kwa hiyo hii yote ni kuendelea kwamba kuwa karibu na wateja, kuendelea kuwahudumia wateja wetu. Juzi pia pale mwenyekiti wa bodi alizindua mkataba wa huduma kwa wateja. Mkataba huu unaweza ukaona ni kitabu tu, lakini ukifungua specific kwenye peji ya 13 kwa watu ambao wako nao, wanasema matarajio ya mteja kwa shirika. Mteja anapokuja anakuwa na matarajio yake. Kwa hiyo hayo matarajio ya mteja kwa shirika yapo kwenye peji ya 13. Kama kitengo tumejipanga kupita kwenye kila idara kwa wateja wetu wale wa ndani kufafanusha mkataba huu. Unaweza kuona ni kitabu tu, lakini kwamba natakiwa sasa tuanze kupita. Wewe mtu wa TRC kama mteja wa ndani, kama mtu wa huduma, unatakiwa ufanye nini kwa mteja. Kwa hiyo tuna plani hiyo ya kupita na kufafanusha mkataba huu ambao sasa unaanza kutumika rasmi, ambao unaelezea haki na wajibu wa mteja. Mteja akija hapa ana haki yake, lakini pia ana wajibu wake.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunatamatisha taarifa hii kuhusiana na maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja kutokea hapa Dodoma. Kumbuka unaweza kukata tiketi yako ya SGR kupitia sgrticket.trc.co.tz kwa kutumia simu au kompyuta yako. Njia rahisi kabisa na haraka. Jina langu ni Ahmed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Asante na kwaheri kwa sasa.